A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 14. Katika sehemu hii tutakuwa tukiangalia au tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la irabu, ambapo katika darasa iliyopita tuliangalia kasrataini namna gani nasomwa, na tukaangalia na herufi ambazo zimetiwa kasrataini namna gani zinatamkwa. Leo tutakuwa na irabu ya mwisho katika irabu hizi ambayo ni dhammataini, dhammataini ambayo tulisema ni un, Kwa tutaangalia maneno au herufi ambazo zimetiwa dhammataini namna gani zinatumika, zinatamkwa. Kama unavyoona hapo katika picha yetu, tunaona kuanzia mwanzo ya herufi yetu ya mwanzo ambayo ni alifun ikiwa imetiwa dhammataini mpaka yaun ikiwa imetiwa dhammataini, namna gani zinasomwa ndivyo nitakavyoelekeza hivi sasa. Kwa hiyo naanza kusoma na wewe fuatisha kama mimi, kisha baada ya hapo kama ilivyokuwa kawaida nitakupa maneno ambayo ndani yake kuna herufi zimetiwa dhammataini na wewe utatakiwa kusoma, kisha baada ya hapo utarekodi voice yako na kuituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa. Tukianza kabisa na herufi ya mwanzo, tunasoma un, bun, tun, thun, jun, hun, khun, dun, dhun, run, zun, sun, shun, sun, dhun, tun, dhun, un, ghun, fun, qun, kun, lun, mun, nun, wun, hun, un, yun. Namna hiyo ndivyo zinasomwa herufi baada ya kuwa zimetiwa dhammataini. Kwa hiyo baada ya hapo utaangalia, utasoma herufi au maneno hayo katika hiyo picha ambayo imekujia hivi sasa. Utasoma vizuri kwa ufasaha. Ukishaona umeweza kuyasoma bila kuwa na mashakil, bila kuwa na matatizo, utarekodi voice yako na kuituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu, kama kawaida mtatuma katika namba yangu ya WhatsApp ili niweze kuwasahihisha. Lakini kubwa, msisahau kuzisambaza darasa hizi ziwafikie wengine pia waweze kupata faida. Na kwa wale ambao ndio mara wa mwanzo wamefikia darasa hii na wanataka darasa la mwanzo, basi wanatakiwa warejee katika channel yangu ya YouTube ya Suudi Luheta, watazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Kwa hiyo soma maneno haya vizuri kabisa kisha yatume. Mpaka hapa kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.